Na mtazamaji, tumerejea tena, na kama unafungulia televisheni yako, kipindi hewani ni Baragumu Live au unaweza ukaita BL, usipate tabu kupitia Channel 10 kile kilicho bora. Mimi Emmanuel Mwakapusila niko na bibia Josephine Maxime. Tamati yetu ni mpaka saa 4 kamili asubuhi ya leo, ikiwa ni Ijumaa nzuri kabisa na kumekucha vizuri kabisa. Lakini tarehe 30 ya mwezi wa 7 kila mwaka basi ni siku ya kimataifa ya kupinga biashara haramu ya binadamu. Na biashara ya haramu ya binadamu ni kinyume na haki za binadamu. Huenda wakati mwingine katika jamii biashara imekuwa ikifanyika, lakini huenda kufahamu kama je ni biashara haramu ya binadamu umeshindwa kufahamu. Lakini leo hii basi utapata nafasi ya kufahamu kuhusiana na biashara haramu ya binadamu. Siku hii inakutanisha viongozi mbalimbali wa serikali kwenda kujadili, kutazama ni kwa namna gani ambavyo wataendelea kuchukua hatua na kutunga sheria mbalimbali kwa ajili ya kuwakomesha wahalifu ambao wanajihusisha na biashara haramu ya binadamu. Ndio maana studio tumeshamwalika ERICK KIMASHI ambaye yeye ni mratibu wa mtandao wa kupambana na mtandao haramu wa binadamu Tanzania TRI, ambaye tutakwenda kuzungumzia kwa kina kwa namna gani sasa hapa hali ilivyo nchini kwetu Tanzania kuhusiana na biashara haramu ya binadamu, lakini pia tutavuka mipaka kutazama katika mataifa ya nje. Lakini hivi sasa taarifa zinasema kwamba ugonjwa wa uviko 19 umepelekea kwa kiasi kikubwa ongezeko la uhalifu wa binadamu katika mataifa mbalimbali. Hii yote ni kutokana na viongozi katika serikali mataifa mbalimbali kujikita na mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona, na wahanga wakubwa ni wasichana na wanawake. Karibu sana ERICK KIMASHI.
Asante sana.
Habari ya asubuhi.
Salama kabisa, tunamshukuru Mungu. Tumeona tena siku ya leo.
Ndiyo. Kwanza kabisa tuwapongeze kwa jitihada mbalimbali za kuendelea kupambana na mtandao ambao unahusika na masuala ya biashara haramu, kwa kuhakikisha kwamba mnawasaidia wale wahanga, lakini pia kwa kuendelea kupambana na wahalifu.
Asante sana.
Lakini kwa mtambuka zaidi, tungeanza kufahamu tunapozungumzia biashara haramu ya binadamu ni biashara ya aina gani? Tuende katika mazingira yetu ya Kitanzania, inawahusisha hasa akina nani, na uwepo wa siku ya tarehe 30 mwezi wa 7 kama ni siku ya kimataifa ya kupinga biashara haramu ya binadamu.
Asante sana ndugu mtazamaji. Labda kabla sijatoa maana ya biashara haramu ya binadamu, ni lazima tufahamu kauli mbiu ya maadhimisho haya ya kitaifa ambayo inasema tuwasikilize wahanga, tuwasikilize wahanga, tujifunze kutoka kwao juu ya kupambana na biashara haramu ya binadamu.
Ndio.
Lakini kwa lugha ya wenzetu wa nje ya Kiingereza inasema victims voices lead the way. Hiyo ndio kauli mbiu. Nikirudi kwenye swali lako, maana ya biashara haramu ya binadamu ni nini? Nitajikita kwenye sheria ya kupambana na biashara haramu ya binadamu ya mwaka 2008, sheria namba 6 kifungu namba 4 kimeeleza dhahiri kabisa kwamba biashara ya binadamu ni nini. Biashara ya binadamu inahusisha vitu vitatu. Cha kwanza ni kitendo. Lakini kitu cha pili ni mbinu au njia za jinsi hiyo biashara inavyofanyika. Lakini cha tatu ni kusudi la biashara hiyo ya binadamu. Tunapozungumzia kitendo tuna maana gani? Mtu anapofanya biashara haramu ya binadamu, cha kwanza kitendo ni kumtoa mtu sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine, au kumsahili kwa maana ya recruitment. Kwa mfano mtu yupo Mwanza, labda kule Sengerema ndani ndani, unamtoa kule unamleta labda hata Mwanza mjini au Dar es Salaam, au unamtoa unampeleka labda Dubai au India. Kumtoa mtu sehemu moja. Lakini jambo la pili kwenye kitendo hicho hicho ni kumhamisha kutoka eneo moja kumpeleka eneo lingine. Lakini kitu cha tatu ni kumpokea na kumuhifadhi. Tunampokea na anahifadhiwa kwa sababu gani? Au kwa njia gani? Ambapo nimekuambia kuna njia ambayo ni means. Anahifadhi, ana mbinu zinazotumika. Cha kwanza ni uongo au ahadi zisizokuwa za kweli. Ninakuahidi tutakupeleka mjini, utapata maisha mazuri, Kwa watoto mara nyingi ahadi wanaopewa kubwa ni kupewa elimu. Wazazi wao pia ahadi wanaopewa kubwa ni kupewa fedha kutokana labda na hali za kimaisha zilivyo. Lakini njia nyingine ambayo inatumika ili kukamilisha maana ya biashara haramu ya binadamu ni kuadopt, kumhasili mtoto, unamchukua unamfanya wa kwako, lakini kwa nia hovu. Lakini njia nyingine inayotumika ni njia ya tunasema ya deception au coercion, kutumia nguvu, mabavu, vitisho. Unaweza wakatishwa wazazi wa mtoto, au anaweza akatishwa yeye muhusika mwenyewe kama ni mama, ni dada, umeona, au kama ni kijana. Lakini hii biashara huwa mara nyingi kama ulivyosema inawalenga wa mama na watoto wa kike pia na wa kiume.
Yeah.
Lakini kitendo kingine ni kuteka nyara. Wanaweza wakateka nyara. Hiyo ni njia mojawapo ya kufanikisha hicho kitendo cha biashara ya binadamu. Kusudi ni nini? Unyonyaji. Hilo ndo kusudi. Kwa hiyo kwa ujumla wake biashara haramu ya binadamu ni biashara ya kinyonyaji. Kwa ufupi.
Labda Bwana Eric utusaidie hapo, tunashukuru kwa maelezo yako mazuri kabisa ya utangulizi.
Ndio.
Umesema miongoni mwa mambo ambayo yanachangia kuendelea kuwepo kwa biashara hii ya usafirishaji haramu wa binadamu ni pamoja na umaskini na ushawishi wa uongo kwamba mtu anaweza kwenda kupata mambo mazuri. Unafikiri kuwepo kwa maadhimisho haya na siku hii na taasisi kama zenu ambazo na mashirika ambayo kila siku yanapiga kelele kuhusiana na athari za usafirishaji haramu wa binadamu, unafikiri sauti haijafika sehemu husika ili kuachana na hizi shughuli za usafirishaji binadamu haramu?
Ninaweza kusema kwamba sauti haijafika bado sehemu husika. Sasa sehemu husika ziko nyingi kwa sababu biashara hii inahusisha watu wengi. Inahusisha, yani kupambana na biashara hii kunahusisha watu wengi. Kunahusisha serikali, lakini pia kunahusisha jamii. Jamii ni pana. Kuna wanajamii wenyewe zikiwemo familia, umeona, zikiwemo mamlaka za serikali kwa ngazi za chini. Lakini ukiangalia kwa mfano kwa ngazi ya jamii bado hizi kelele hazijawafikia vizuri. Kwa hiyo wengi hawana uelewa juu ya jambo hili. Na ndio maana linapowakumba unakuta hawawezi kudadavua kwa kina na kuweza kujua kwamba sasa tuko kwenye hii inaweza ikawa ni biashara ya haramu ya usafirishaji wa binadamu. Umeona, Hawajui. Lakini pia kwa shughuli tunazozifanya sisi kama mtandao, lakini kama taasisi ya Tanzania Relief Initiatives, tunatoa program mbalimbali za mafunzo kwa maafisa wa polisi, waendesha mashtaka pamoja na mahakimu. Inaonyesha kabisa wazi hata na wao wenyewe kwa sehemu walikuwa hawaelewi kiuhalisia hii biashara ni hipi. Kwa hiyo saa nyingine wanachanganya hata wanapomkamata mhalifu wa biashara haramu ya binadamu, wanachanganya na biashara ya magendo ya binadamu ambao tunaita ni smuggling. Kwa hiyo sasa utaona kwa muktadha huo sauti haijafika sana kwa wengi, haijafika bado.
Tukija kwenye kauli mbiu, tuwasikilize wahanga, tujifunze kutoka kwao juu ya kupambana na biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu.
Ndio.
Mmelenga nini hasa? Tuwasikilize kwao, tuwasikilize nini? Kwamba ni yapi wanapitia au ni nini? Tuidadavue hii kauli mbiu.
Okay, kauli hii ya kusema tuwasikilize wahanga ni kwa sababu wao ndio wanapitia kwenye hadha hiyo ya hii biashara haramu ya binadamu. Kwa hiyo wanaelewa kila kitu ambacho kwa sisi ambao hatupitii kwetu ni faida tukiwa tunawasikiliza. Kwa hiyo inaweza ikatupa pia njia na mbinu mbadala za kuweza kulidhibiti hili jambo. Kwa mfano, tusipowasikiliza hao wahanga wa biashara ya binadamu, biashara ya binadamu ipo katika njia mbalimbali ambazo ni njia ambazo ni tricky. Kwa lugha hiyo labda nikisema rahisi ni tricky. Moja wapo ya njia ambayo unaweza usigundue na labda ukawa uko emotional kwa jinsi unavyoona, unaweza ukaona wale watoto ambao wanaomba barabarani. Wewe unaweza ukasema ni maskini, lakini ule saa nyingine ni mtaji wa watu.
Yeah. Sure.
Umeona? Kuna wale watu ambao wana ulemavu wako kwenye wheelchair, ule ni mtaji wa watu.
Umeona, wanapelekwa huko mitaani, wanazungushwa, wanaomba, baadaye wanarudisha hesabu.
Kwa maana hiyo na ile ni biashara haramu.
Ile ni biashara haramu ya usafirishaji.
Hii tunaikumbuka, alikuwa ni naibu waziri kama sikosei wa afya, ilikuwa Kinondoni, taarifa ambayo alienda kuichukua mwandishi wetu Hamis Suleiman.
Umi lia ni ya nakumbuka ilikuwa Umi.
Nimesahau kidogo, lakini taarifa ambayo ulikuwa ni mradi wa mtu ambaye aliwachukua watoto vijana wenye ulemavu mtaani kutoka mikoa mbalimbali na kuwaleta hapa Dar es Salaam, na kule anapowachukua anaeleza kwamba anaenda kuwafanyia 1 2 3, na akifika Dar es Salaam kumbe ndivyo sivyo, analeta kuwa ombaomba. Kwa mtindo huu ni sehemu ya biashara haramu ya binadamu.
Yes, na kama ulivyosema we mwenyewe hapo, utakumbuka nilipoanza kuelezea maana ya usafirishaji haramu wa binadamu, unasema anawachukua, anawaleta, anawaahidi, kile kinachokuja kutokea huku ni tofauti.
Ndio.
Hiyo ni mojawapo ya aina ya biashara haramu ya binadamu. Lakini zipo nyingi, kuna kufanyishwa kazi za ngono, kuna madanguro tunayoona, sio wote ambao wako kwenye yale madanguro kwamba walitaka wao wenyewe kufanya zile kazi kwa ridhaa. Wengine wanaletwa hapa mjini, wanakutana na watu wanaoitwa mamadam. Madam anamwambia mimi nitakupa kila kitu.
Madam Josephine, ukisikia lazima uogope kidogo.
Kwenye hapo mimi nimekata hilo jina.
Nimetolea mfano.
Sawa.
Kwa hiyo wanakutana na akina madam, wakina madam wanajifanya wanawatunza na nini, mwisho wa siku wanawatumikisha kwenye kazi za kingono, na hiko dhahiri na wanafahamika hadi wengine kwenye kufanya kazi hizo.
Yeah, asante. Ndio.
Umeona? Lakini zipo aina nyingine, kuna kitu tunakiita sex tourism. Kuna watu wanatoka kwenye mataifa mengine wanakuja kufanya utalii wa kingono hapa. Na kunakuta kuna mabinti wameandaliwa kabisa.
Lakini huko wanaambiwa tofauti.
Tofauti tofauti. Ni lazima kuwe na zile means nilizokuambia, zile mbinu. Moja wapo ni ulaghai. Kwa hiyo mtu anajikuta kwenye mazingira ambayo sasa hawezi kuchomoka tena hapo, na unakuta kuna mtalii amekuja, kwa hiyo anataka kutalii kwa muktadha wa kingono. Umeona? Hiyo ni mojawapo ya biashara ya binadamu. Lakini pia imeenda, kuna kitu tunakiita child sex tourism pia. Umeona? Kuna baadhi ya watu wengine ambao ni wahovu wanakuja pia sasa tukisema child sex tourism tuna maana kuja kufanya ngono na watoto pia. Wapo wanafanya. Hiyo ni moja aina hapo ya biashara haramu ya binadamu. Umeona? Lakini kuna kitu tunakiita domestic servitude ambayo ni zile kutumikishwa kwenye kazi za ndani. Na wamama wanaelewa sana ile jambo. Anamchukua mtoto wa watu kijijini, anamleta mjini, hata kama amemwambia anakuja kufanyisha kazi. Akifika mjini hapa atamfanyisha kazi zilizo kithiri, kwa maana zilizomzidi. Lakini licha ya hivyo hata mlipa mshahara wake, anashikilia mshahara wake. Kwa mfano hawa watoto wa kike wakitoka hapa wakienda kwa mfano labda Dubai, wakienda India, wakienda labda Nepal, umeona? Wakifika kule, cha kwanza wananyang'anywa passport zao. Cha pili wanaingizwa sasa kwenye hizo kazi ambazo sizo walizoahidiwa. Na mwisho wa siku unakuta wanatoa ile. Kwa hiyo kwa mazingira hayo na swali alilouliza hapa dada, utaona kabisa sauti yao inamata.
Sana.
Inamata sana kwa sababu tukiwasikia ndio tunajua haya yote yanayoendelea. Nani aliyejua kwamba wale watoto wanaomba mtaani ni mojawapo ya biashara haramu ya binadamu?
Yeah.
Ni mpaka tulivyofanya utafiti na kuzungumza nao.
Sawa.
Ni sawa.
Umezungumzia namna biashara haramu ya binadamu jinsi inavyofanyika. Kuna wakati mwingine huenda mtazamaji alikuwa afahamu, lakini hivi sasa amefahamu katika mazingira yetu, kwa sababu tushazoea biashara haramu. Unashangaa kule utasikia Libya huko wametoka vijana kwenye bahari wamekamatwa, wanapelekwa sio nchi gani, lakini kumbe biashara haramu hata katika jamii yetu ambayo tunaizunguka inaendelea kufanyika mpaka hivi sasa. Tuangalie tunapozungumzia biashara haramu, je, kuna biashara yoyote ya binadamu ambayo inatambulika? Swali la kwanza. Lakini pia hali katika nchi yetu ya Tanzania iko vipi katika suala hili la biashara haramu? Kama itakuwa ni kitakwimu tutashukuru sana, lakini pia mikoa ambayo inaongoza katika biashara hii haramu hapa nchini Tanzania.
Asante sana kwa swali la kwanza kwamba kama kuna biashara yote haramu, biashara yote ya binadamu ambayo ni halali, hakuna kitu cha namna hiyo. Hakuna kitu cha namna hiyo, kwa sababu huwezi kumuuza binadamu mwenzako ili uweze kupata faida. Na ndio maana tunaita biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu. Kwa sababu ya yale makusudi niliyokuambia ya kinyonyaji, lakini mbinu zilizokuwa hovyo na matendo yaliyokuwa maovu. Hiyo imekaa hivyo. Turudi kwenye, lakini pia kuna kitu ulikuwa umekisema muda fulani kwa faida ya watazamaji, ni bora wakajua.
Ndio.
Kuna utofauti kati ya tunavyoonaga wale wa Somali Wanaowekwa kwenye matrucks na kusafirishwa na kuja labda Tanzania au kwenda kwenye mataifa mengine. Ile sio biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu. Ile tunaita ni biashara ya magendo ya binadamu. Umeona eh? Sawa na sheria ya uhamiaji ya mwaka 1995. Umeona eh? Biashara ya magendo inahusisha mahusiano yenye ridhaa kati ya anayesafirishwa na anayesafirisha. Umeona eh? Na akimtoa eneo moja kumpeleka eneo lingine, akifika uhusiano wao unaishia pale pale. Haina uendelevu tena, na wote chini ya sheria ni wahalifu, aliyesafirishwa na aliyesafirisha wote ni wahalifu.
Alikubali.
Umeona? Lakini hii ya huku ambayo tunaizungumzia sasa, hii ya usafirishaji haramu wa binadamu, hii ina mahusiano endelevu na haina ridhaa, na kama nilivyokuelezea kule kwenye vile vitu vitatu, inahusisha sasa mambo ambayo ni kwa sababu mtu akilaghaiwa hana ridhaa yake hapo moja kwa moja. Kwa hiyo huo ndio utofauti kati ya biashara ya magendo ya binadamu na biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu. Lakini tukija sasa kwenye situation ya biashara haramu ya binadamu kwa kwetu hapa Tanzania, kitakwimu kwa kweli research hazijafanyika muda mrefu. Hazijafanyika muda mrefu, lakini kuna tunaweza tukasema ni preliminary data ambazo zinatupa mwanga wa biashara hii, na mikoa ambayo imeathirika mikubwa kwanza ni mikoa ya kwenye majiji, kwa maana ya majiji. Dar es Salaam ni mojawapo. Kwa sababu hii pia ni destination point ambapo watu wanatolewa sehemu moja wanaletwa hapa. Mwanza, Singida ambapo wanatoka wale wadada wa kazi. Kulikuwa na Iringa, tuko pamoja, Manyara kule ambapo wanatoka wale wanaitwa wa Iraq, wanachukuliwa wanaletwa hapa pia kwa makusudi labda kuingizwa kwenye madanguro na vitu vingine kama hivyo. Kuna Shinyanga, Tabora ni mikoa ambayo inaongoza pia kwa biashara hii haramu ya binadamu kwa hapa kwetu Tanzania.
Eric, unisaidie, tukisema biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu ni mpaka avuke boda au pia mtu anaweza katoka Tanga tu Morogoro, Morogoro Shinyanga, pia tunaweza tukaita hivyo? Na kama ni hivyo basi ni namna gani mimi binafsi nataka kuwa sehemu ya kutokomeza hili, nawezaje nikatambua hapa hii sio salama, kuna kitu ambacho kinaendelea hapa?
Swali zuri sana. Cha kwanza, biashara ya binadamu zipo za aina mbili. Ya kwanza tunaita domestic trafficking, kwa maana ni usafirishaji wa binadamu wa ndani, na kuna cross border trafficking au international trafficking ya kumtoa mtu Tanzania kumpeleka kwenye taifa lingine. Lakini kwenye hiyo hiyo ya hapa ndani ambayo ni domestic trafficking, unaweza kukuta biashara haramu ya binadamu ikafanyika hapa hapa mkoa wa Dar es Salaam. Mtoto akachukuliwa Kigamboni akapelekwa labda Boko au Bunju, na akafanyishwa kitu ambacho kina amount kwenye biashara haramu ya binadamu. Umeona? Sasa swali lako utajuaje? Kuna viashiria vingi. Na hivi viashiria vinatofautiana kutokana na zile aina ambazo nilikuwa nawatajia. Mojawapo kwa mfano ya labda wafanyakazi, mtu anayetumikishwa kwenye kazi za ndani, cha kwanza halipwi mshahara wake. Umeona? Lakini jambo lingine, kwa kutokulipwa mshahara tu haitoshi, unakuta saa ingine anakuwa mistreated, yani hawamjali. Ni mtu wa kutumikishwa, ni mtu wa kudhalilishwa na kufanyiwa ukatili akiwa ndani ile ile ya familia. Lakini saa ingine unakuta haruhusiwi kula pamoja na familia ile. Anakula kivyake vyake, na saa ingine anakula makombo, leftovers, yale ambayo yanaachwa baada ya wale wakuu wa kwenye ile nyumba kula, lakini halali mahali pazuri, na yuko under strict monitoring, umeona, akitoka anafuatiliwa. Nanipata vizuri eh? Lakini ukiachilia hivyo, yako mazingira mengine, kwa mfano wanaotumikishwa kingono, utamwona cha kwanza unaweza ukamtambua kwanza. Wengine kwa mfano wale ambao wanapelekwa nje, anafundishwa lugha inayoendana na wale wateja wanaokuja kumuona ili aweze kucommunicate nao. Lakini pia ukija kumkagua kwa mfano kwa kule nje, ambao wengi wanaokolewa hawana nyaraka za kusafiria, kwa maana zinakuwa Wamekamatwa na wale wahalifu, kwa hawawezi kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Lakini pia utaona mavazi aliyoyavaa ni mavazi yanayoashiria au yanayoshabiana na kazi aliyopelekwa kwenda kuifanya kule ambayo ni haramu. Umeona eh? Utafahamu hivyo. Lakini tukirudi kwenye forced labor au child labor, utawakuta wale watoto saa ingine wana michubuko lakini afya zao ni duni na pia na wao hawapewi mishahara kwa sababu na kazi wanazofanyishwa pia ni kinyume na sheria ya mtoto ya mwaka 2009. Umeona sheria namba 21. Kwa hiyo kuna viashiria vingi ambavyo tunaviita ni indicators, zipo nyingi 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 kutokana na aina ya biashara yenyewe.
Tumeona wao ni wahanga, lakini mtazamaji, kabla sijauliza swali ni kukumbusha kwamba una nafasi ya kupiga simu kupitia nambari ya simu 0735 300 304. Karibu upige simu tuzungumzie kitu ambacho tunazungumzia leo ni kuhusiana na siku ya kimataifa ambayo ni leo ya kupinga biashara haramu ya binadamu, na studio tuko na mtaalamu ambaye ni tuko na ERICK KIMASHI ambaye ni mratibu wa mtandao wa kupambana na mtandao haramu wa binadamu Tanzania kutoka TRI. Tumeona wao wamekuwa ni wahanga namba moja, na kauli mbiu inasisitiza tuwasikilize sana wao. Lakini kwa nini wao wamekuwa wakishindwa kutoa taarifa dhidi ya manyanyaso na madhila ambayo wanapitia?
Swali zuri sana. Wanashindwa kutoa taarifa. Cha kwanza, wanakuwa katika mazingira hatarishi ya maisha yao, lakini pia vitisho. Lakini kuna kitu ambacho tunakiita sasa kitaalam Stockholm Syndrome. Unakuta yule ambaye ndiye anamfanyia huo uovu au kosa hilo, anamtengenezea mazingira ya kumwaminisha kwamba yeye ni mtu mwema kwake. Umeona? Na ndio maana watu wanaofanya kazi kwenye vyombo hivi vya ulinzi na usalama au hata kwenye mahakama zetu, saa ingine wanapata tabu sana wanapotaka ushahidi ili kuweza kumtia hatiani yule mhalifu, kwa sababu anajikuta saa ingine yule mwanga anakuwa yuko upande wa mhalifu, wakati nia na lengo likiwa ni zuri la kumsaidia yeye. Kwa hiyo unakuta wanatengenezewa mazingira hayo na wanakuwa brainwashed kisaikolojia. Kwa hiyo kutoa taarifa inakuwa ni ngumu, japo wako wengine ambao wakipata hiyo nafasi wanaitumia vizuri, wanatoa taarifa.
Sawa. Tumeona katika mataifa mengine vyanzo vya biashara haramu ya binadamu ni vita, majanga mbalimbali, lakini pia kuna taarifa ambazo zinaeleza katika Umoja wa Mataifa kwamba ugonjwa wa Uviko 19 umechangia kwa kiasi kubwa biashara haramu kuongezeka. Lakini tunaamini mazingira ya Tanzania na mataifa mengine ni tofauti. Kwa Tanzania vyanzo vikubwa vya biashara hii haramu ni nini?
Sasa hapo kwa swali lako linaweza likawa lina sehemu mbili. Inaweza ikawa chanzo kwa anayefanya na chanzo kwa anayetendewa.
Anayetendewa sasa. Yeah.
Labda wewe unataka tujue kote sehemu zote anatendewa.
Kwa huyu ambaye anatendewa sasa.
Okay. Kwa anayetendewa, kitu cha kwanza ni umaskini.
Yeah.
Hilo ndio jambo kubwa sana ambalo linawapelekea watu wengi kuingia kwenye wimbi hili la usafirishaji haramu wa binadamu, kwa sababu unakuta mtu ana hali duni, lakini anapewa false promises za kwamba tutakupa maisha mazuri, na wakati anaambiwa na yule mhalifu au mtendaji lile kosa, hapo hapo unakuta anapewa kiasi fulani cha fedha. Sasa mzazi akiona vile amepewa milioni 1, hiyo yenyewe ameisikia kwa muda mrefu, anakuwa tayari yuko willing kumruhusu yule mhalifu kumfanyia yale mambo kupitia labda kwa mtoto au kwa ndugu au na kitu kingine cha namna hiyo hiyo, umeona. Lakini pia kuna kitu tunaitaga city dreams. Kuna vijana wanatamani maisha ya mjini. Mwingine anasema nataka niende New York kama anavyoona kwenye television na vitu vingine kama hivyo. Mwisho wa siku anatokea perpetrator ambaye ndio mhalifu, anamwambia okay, unataka kwenda wapi? Malaysia, unataka kwenda South Africa, unataka kwenda yes, anamwambia hiyo haina shida kabisa. Huko utaenda. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku anaondoka hapa akiwa kwenye fikra zake anajua anaenda sehemu nyingine kupata maisha mazuri, lakini kumbe kule anapoenda kufika inabadilika, inakuwa sio tena kama jinsi alivyokuwa ana hiyo ndoto.
Eric, tusaidie sasa.
Naomba tumkumbushe mtazamaji apige simu kupitia nambari ya simu 0735 300 304.
Okay, sawa.
Karibu upige simu, na kubwa zaidi tunazungumzia kuhusiana na siku ya leo ya kimataifa ya kupinga biashara haramu ya binadamu. Kwa maelezo haya ERICK KIMASHI, naamini ya kwamba umeshatambua Vyanzo mbalimbali vya biashara haramu ya binadamu, lakini pia katika jamii yako huenda kuna mtu unamuona hapo, huenda akawa amefanyiwa viashiria hivi. Lakini baadaye pia Eric atatusaidia endapo utaviona vitendo au viashiria kwa mtu kufanyiwa kwa au ametendewa biashara haramu ya binadamu, ni nini ambacho inabidi akifanye hivi sasa. Piga simu kupitia nambari ya simu 0735 300 304. Karibu Josephine.
Asante Mwakapotela. Kwa mtu pengine hafahamu au anafahamu lakini anajisaulisha, ambaye anahusika kuwalaghai kwa namna moja au nyingine, na wazungumzia hao wanaowalaghai wengine, hasa yule anayetendewa. Sheria inasemaje endapo akibainika kuhusika na jambo hilo?
Okay. Sheria iko wazi kabisa. Sheria namba 6 ya mwaka 2008 ya kupambana na biashara haramu ya binadamu, kifungu namba 4 kimeweka wazi kabisa. Atakayefanya vitendo vya namna hiyo ataadhibiwa kwa faini. Na faini inaanzia kwa sio chini ya milioni 5 mpaka milioni 100. Na kifungo sio chini ya miaka 2 mpaka 10, isizidi 10. Na unaweza ukajiuliza mbona wanasema milioni 100? Ni kutokana na faida wanayoingiza hawa mabwana. Umeona eh? Sheria inasema hivyo kabisa. Kwa hiyo huyo ambaye anafanya vitendo hivyo ni vyema akatambua kabisa kwamba akifanya kosa la namna hiyo adhabu ni hiyo, lakini kuna adhabu nyingine.
Tunaomba tupokee simu ya mtazamaji kwenye line ya simu.
Okay.
Halo. Karibu mtazamaji, na wakati wako kupiga simu kupitia nambari ya simu 0735 300 304. Karibu upige simu, na tunazungumzia kuhusiana na biashara haramu ya binadamu, na leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya kupinga biashara haramu ya binadamu. Kwenye line ya simu kuna mtazamaji. Halo, habari ya asubuhi.
Salama, habari za asubuhi.
Salama kabisa. Tunazungumza na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Aidan Tembo kutoka Mtwara.
Ndiyo. Karibu Aidan.
Nilikuwa naisikiliza hii mada, jinsi gani hii biashara inavyokuwa inaendeshwa katika nchi yetu.
Ndiyo.
Sasa kitu ambacho nilikuwa nataka nijue kutoka kwa kiongozi hapo, ni utaratibu gani ambao umewekwa kwa ajili ya uelimishwaji kwa wadau au wananchi ili kuweza kujua viashiria na namna ya kupingana na hii biashara au utoaji wa taarifa kwa wepesi.
Ndiyo.
Na pili, ikiwa kuna sheria ya adhabu kwa hawa ambao wanaendesha hii biashara, kwa nini inaendelea au adhabu inaonekana kwamba ni nyepesi au sheria haichukuliwi kwa msisitizo ili kukomesha kabisa hii biashara? Kwa sababu ni kweli inaathiri watoto, wanalaghaiwa, hawaendi shule, wanachukuliwa, wanapelekwa mataifa ya nje. Wakifika kule tunapata tu taarifa na picha za video, watoto wanakuwa treated visivyo, wengine wanakufa. Sijajua kama hizi adhabu ambazo zinatolewa zinatolewa kwa msisitizo kweli au hawa watu huwa wanaachwa.
Asante sana Aidan kwa swali lako, na tuko na Eric hapa Kimashi, mratibu wa mtandao wa kupambana na mtandao haramu wa binadamu. Atafikiri atarijibu. Endelea kupiga simu kupitia nambari ya simu 0735 300 304. Kwenye line kuna mtazamaji. Halo. Halo.
Habari za asubuhi Mwakapotela.
Salama kabisa, habari ya kwako? Tunazungumza na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Paul J kutoka Dar es Salaam.
Karibu sana Paul.
Mimi naomba nimuulize swali alimuuliza Josephine. Alimuuliza ni adhabu gani inatolewa, akataja pale. Lakini ndoa za utotoni na zenyewe zinahesabika kama human trafficking. Lakini sheria ya ndoa za utotoni adhabu yake ni tofauti. Sasa kama yeye mtaalamu hiyo analichukuliaje kwamba sheria zinagongana au inatolewa kwamba ndoa za utotoni sio human trafficking? Ni swali langu hili.
Asante sana. Na mtazamaji, endelea kupiga simu kupitia nambari ya simu 0735 300 304. Kwenye line kuna mtazamaji. Halo. Habari ya asubuhi.
Hello?
Habari ya asubuhi.
Hello?
Tunakusikia, karibu. Tunazungumza na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Habari ya asubuhi hapo studio.
Salama kabisa. Karibu, jitambulishe.
Bwana, mimi naitwa Jamal Kasim kutoka Arusha.
Ndio.
Nashukuru sana kwa kuweka kipindi hicho hewani.
Asante sana.
Mengi tulikuwa tunafahamu na sasa hivi tunaweza kujua. Mimi cha kumtaka huyo, halo.
Tunakusikia vizuri, wewe endelea.
Nachozungumzia ni kwamba hii kweli hili jambo limekuwa kubwa sana, hili swala la mambo ya watoto kutumikishwa, hasa na hii mambo ya unazungumzia hapo studio. Mimi ni ushauri wangu ni kwamba jamii pia ielimishwe zaidi, haswa kwenye ngazi ya kifamilia, kwamba wasiruhusu tu watoto wao kuondoka majumbani kwao kirahisi na kwenda kutumikishwa sehemu ambazo wao wenyewe hawajai kufika wala hawajai kuziwazia katika maisha yao, kisa tu ni kwa sababu ya pesa, kwa sababu binadamu ni zaidi ya pesa. Mimi ushauri wangu ndio huo, wazazi wawe makini, tuwe makini sana na kuwaruhusu watoto wetu kiholela kwenda kufanya kazi mahali ambapo wao wenyewe hawana uhakika napo kwa usalama wa watoto wao. Ni hilo tu.
Asante sana kwa ushauri wako mzuri kabisa, na sisi tunakwambia hapo hapo ulipo na wewe endelea na kazi.
Na kazi iendelee.
Kwa ufupi ufupi, karibu tu wajibu hawa wawili. Huyu wa mwisho ametoa ushauri na maoni yake katika hili na kupongeza kwa kipindi hiki.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa, shukrani. Labda kwa huyu aliyeuliza kuhusiana na sheria, kwa sababu nilikuwa naelezea kuhusiana na adhabu. Kwa mfano kifungu namba 6 cha sheria hii ya kupambana na usafirishaji, biashara ya usafirishaji haramu wa binadamu kinaongelea kitu ambacho tunaita ni severe trafficking, ambayo mara nyingi hii inawakuta watoto. Adhabu yake ni kubwa kwa sababu kifungo chake ni sio chini ya miaka 10 lakini isizidi miaka 20. Na faini yake ni sio chini ya milioni 5 lakini mpaka milioni 150.
Ndio.
Sasa turudi kwenye swala la ndoa za utotoni. Sheria kwanza, hakuna ukinzani wa aina yoyote, kwa sababu kuna ndoa zile ambazo zinafanyika za utotoni ambazo unakuta wale wazazi au familia zile zinakuwa zimeridhia na huyu anachukuliwa labda kutokana pia na mila na desturi zinaruhusu. Umeona, kuna kitu tunakiita Customary Declaration Order ya mwaka 1963 inazungumzia hilo jambo. Lakini sheria ya human trafficking ni sheria mahususi ambayo inaelezea masuala ya trafficking. Lakini sasa kwenye sheria hii, kwa kumjibu tena vizuri, sheria hii ina mapungufu kidogo ambayo tumekuwa tukiyapigia miluzi kwa Wizara ya Mambo ya Ndani, ndio inahusika sana na masuala haya, kwa sababu hata mswada inaandaa yenyewe na kupeleka bungeni, na tumekuwa tukijitahidi kadri ya uwezo wetu pia kwa kushirikiana na Secretariat ya kupambana na biashara haramu ya binadamu iliyo chini ya kamati ya kupambana na hii biashara haramu ya binadamu iliyo chini ya Wizara ya Ulinzi ya Wizara ya Mambo ya Ndani kuhusiana na kufanya mabadiliko ya adhabu. Hizi adhabu zinaonekana bado ziko chini, hazina makali ukilinganisha na faida wanaoingiza hawa watu, kwa sababu kama nilivyokuambia, unakuta mtu kwa watu kwa mwaka wanatengeneza zaidi ya dola milioni 160 kwenye biashara hii. Ukimwambia alipe milioni 150 ni kitu kwake cha kawaida sana, atalipa, ataondoka.
Cha kawaida sana.
Lakini adhabu ikiongezwa, ikiwa kubwa, kwa mfano ukiangalia sheria ya madawa ya kulevya, mtu akikamatwa saa nyingine anafungwa maisha. Kwa nini na hii sheria ya human trafficking kusiwe na adhabu ya namna hiyo, ili iwe funzo na iwe ni taarifa kwa watendaji kwamba sasa ukifanya hivi utaishia jela maisha yako yote.
Ndio. Asante sana Eric Kimashi kwa maelekezo haya. Tuko na muda wetu mchache tu. Kuna vijana wengi hasa vijana wa kiume wameenda vijijini huko, nataka unijibu tu kwa ufupi.
Ndio.
Wameenda vijijini, wamewarubuni dada za watu, kaenda mtu Josephine yuko huko Matembele huko ndani kabisa huko, kaambia
Kweni boma.
mimi nitakuoa. Kafika mjini hamwei mdada wa watu, anamshughulisha kwenye kazi nyingine. Hii nayo biashara haramu.
Inaweza ikawa ni njia mojawapo, kwa sababu kwenye mbinu hata false promises ndo kuahidiwa nitakuoa ni mojawapo ya mbinu.
Ndio. Asante sana mtazamaji.
Ni mojawapo ya mbinu.
Ni mtaalamu Eric Kimashi ambaye ni mratibu wa mtandao wa kupambana na mtandao haramu wa biashara ya binadamu Tanzania.
Kutoka TRI ambaye tumezungumzia kwa kina kuhusiana na siku ya kimataifa ya kupinga biashara haramu ya binadamu. Na hii ni Baragumu Live kupitia Channel 10 kile kilicho bora. Endelea kwa nasi, tamati yetu ni saa 4 kamili asubuhi ya leo. Mimi naitwa Emmanuel Mwakapotela, niko na bibie anapenda nimwite mrembo Josephine Maxime. Nikimwita hivyo basi anajisikia raha, furaha kweli kweli, wala bila kalaha. Tunaipisha taarifa ya habari, tukirejea tuje kuzungumza masuala mbalimbali kutana na uhariri pamoja na habari nyingine za kimichezo hapa hapa kupitia BL ndani ya Channel 10 kile kilicho bora kabisa.